Kwa majina naitwa Judith Wanda, mi nimetoka Kenya na kuna mahali Mheshimiwa Rais, the former President Benjamin William Mkapa amesaidia sana Kenya. I remember in 2007 wakati tulikuwa na vita, someone would not have thought you being a retired president to come to Kenya to help us to have peace. In fact, I've seen the photo where our former President Kibaki and Raila signing. That photo actually plays a bigger role. Kwa nini uliamua kuja kutusaidia wakati wewe haukuwa rais hiyo wakati?
Unafanya nini hapa sasa? Umefikaje hapa? Useme labda na mzee ajue.
Okay, I'm a lecturer at St. Augustine University of Tanzania.
Sawa.
Yeah.
Mzee, kama utakavyoona inafaa umjibu mmoja mmoja au wote waulize utakavyoona inafaa.
Naweza kujibu moja kwa moja kwamba niliombwa, na mimi nikiombwa ni vigumu kukataa, na hasa ukiombwa na nchi jirani pamoja na African Union huwezi kukataa. Kama unavyosema, haikuwa rahisi hata kidogo, lakini hatimaye maridhiano yalipatikana na nilikuja kuungwa mkono na rais wangu, Rais Kikwete. Lakini ilikuwa kazi ngumu, maana kila upande ulisema wao ndio wameshinda uchaguzi. Lakini tulipowaeleza kwamba Rais Kibaki amekwisha apishwa, yuko Ikulu, sasa kuendelea kubishana namna hiyo kutasaidia nini? Ndio tukaleta formula ya kwetu, tukasema sikilizeni, mnaweza kugawana madaraka na kufanya kazi pamoja, yeye na Raila, mmoja akiwa waziri mkuu na mwingine akiwa rais. Mkiweza kueleza parameters za mamlaka yenu na mkiweza kuheshimiana na kuconsult mara nyingi, mambo yanaweza kuwa sawa. Kusudi waweze kuafikiana, tuliwashauri waache timu zote mbili, wawepo yeye rais pamoja na mwanasheria mkuu wake. Raila akasema na mimi nataka mwanasheria mkuu wangu. Basi wao mimi, Jakaya pamoja na Kofi Annan marehemu, ndio tulikaa tukazungumza kama muda wa saa 2 mzima hivi. Maana tulijua tukiwaleta wale wengine watakuja kuchafua zaidi. Lakini baada ya hapo ndio ikakubalika, kaambiwa nendeni mkaandike haya hawa wanasheria wawili. Lakini tukawaambia wala usiite ile timu, timu zote mbili zisiitwe, ila waambiwe tu waje saa 9 au saa 10, wataambiwa hapo wanakuja kufanya nini. Walipokuja wakaambiwa mwafaka huo hapa tunatia saini sisi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini ultimately ni uzalendo wao hawa viongozi wawili, na vile vile kwa sababu nchi ilikuwa inaathirika kibiashara, investments na kadhalika, lakini ni uzalendo wao ambao uliwezesha ule mwafaka upatikane. Asante.
Naitwa Ibrantino Mgie, ni mtumishi wa TFS. Moja ya sababu ambazo umeeleza za kuandika kitabu hiki cha My Life My Purpose ni kwamba ulikuwa unataka kujibu hoja au kuondoa dhana kwamba baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuandaa kuwa rais wa nchi hii. Sasa swali langu nitaka kwamba pamoja na kujibu hoja hii kupitia kitabu hiki, nini maoni yako kwa sisi vijana au viongozi kwamba je, pamoja huko wewe hukuandaliwa, ilikuwa ni dhana yako na dhamira yako kugombea nafasi hiyo, lakini kwa ushauri wako nini kwetu sisi kwa vijana au taifa, je, tuna haja ya kuendelea na utaratibu wa kuandaa vijana kwa viongozi au tuachie tu wenyewe waamue kuwa viongozi? Asante.
Uamuzi wa kuingia siasa au kujishughulisha na siasa ni wao wenyewe waamue, lakini kusudi wafanikiwe itawapasa wafuate ushauri wa waliowatangulia. Mimi kwa mfano nilijifunza siasa baada ya kuanza kazi kama afisa mambo ya nje. Ndiko alikonitambua mwalimu hapo, akaniita akanifanya mhariri wa magazeti ya chama wakati ule, The Nationalist na Uhuru. Baada ya miaka 5-6 akanitaka nikaanzishe gazeti la Daily News, sasa tunaliita Daily News.
Wakati ule ilikuwa la kibinafsi likiitwa Standard. Basi akaniambia nenda kajumuishe Nationalist na hiyo Standard na itafutie jina mpya. Nikaenda nikafanya hiyo. Akaniondoa hapo, akanifanya mhariri wake na press secretary wake miaka miwili. Alafu akaniomba nianzishe shirika la habari. Nasikitika sasa ni muflisi. Nikaanzisha shirika la habari.
Shata.
Baada ya hapo akaniambia nikawe balozi Nigeria. Nigeria nilikwenda balozi. Kwa bahati nzuri, baada ya wiki 6 hivi alikuja kufanya ziara rasmi. Hii ilikuwa baada ya vita ile ya Nigeria ya Biafra.
Biafra.
Kwa hivyo ilikuwa katika kazi ya kujaribu kurudisha uhusiano mzuri, maana sisi tulikuwa tumetambua Biafra ikaudhi sana serikali ya Nigeria. Anyway, alikuja ziara rasmi baada ya wiki 6 tu, alafu ndio ikaja uanzishwaji wa kuanzishwa kwa CCM. Mimi nilikuwa balozi kule, lakini sikualikwa kuja kuhudhuria. Niliomba wizara ruksa nije nihudhurie. Naambia mimi haya magazeti nimeongoza, nimefanya kampeni hizi, propaganda yote hii, alafu vyama hivi vinaungana, mimi nisiwepo? Hapana. Basi sidhani kwamba nimesema hili kwenye kitabu, lakini nikamuita afisa wangu wa msaidizi wangu, nikamwambia chukua hii telegram iliyokuja, saving telegram hii, weka kwenye desk hapo, desk yako. Ukiulizwa waambie imekuja baada ya mimi kuondoka kurudi Dar es Salaam. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nilihudhuria kuanzishwa kwa CCM, sherehe ya Arusha, Zanzibar sikwenda, lakini nilikuwa hapa. Basi baada ya kuanzisha kile chama najiandaa kurudi Nigeria, ndio akaniita akaniambia sasa utakuwa waziri wa mambo ya nje. Kwa hivi unaona humo mote nilikuwa ninajifunza. Sasa hiyo ndio ningaliwahimiza vijana wajaribu kujifunza mengi sana. Wacha hii ya kusoma aliyozungumza Mheshimiwa Mgoya, lakini lazima usikilize, uone, uulize, alafu ujiimarishe. Alafu wakati ukifika utajua nafasi gani unataka kuwania na utahitaji msaada wa nani. Huo ndio ushauri wangu. Wala sisemi kwamba mtuachie wazee sisi, kwa sababu sehemu kama Uchina utakuta wazee ndio wana akili na miradi ambayo ni ya vijana zaidi kuliko hata vijana wenyewe. Huo ndio ushauri wangu bwana.
Shukuru sana mzee.
Mimi naitwa Lilian Tobias Magoti, natoka shule ya wasichana Bwiru. Kwanza ningependa kumshukuru mkuu wa mkoa kwa kunipa hii nafasi ya kuuliza swali, pamoja na mshukuru rais aliyepita Mkapa. Swali langu lilikuwa linauliza kwamba ni kwa nini aliamua kuandika kitabu hiki kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu itakuwa ni ngumu kuwafikia watu ambao hawana elimu. Inaonekana kwamba amelenga katika tabaka la watu ambao wana elimu ya kiasi kubwa, ambao wanajua lugha ya Kiingereza. Na pia ningependa kuuliza kwamba ni kwa nini hasa alitegemea kubezi sana kwa lugha za wenzetu hawa wazungu, yani lugha ya Kiingereza, na kushindwa kuandika kwa lugha ya Kiswahili, kwa maana ingekuwa ni tija ya kueneza lugha ya Kiswahili nje na ndani ya taifa. Swali langu lilikuwa ni hilo tu.
Mabinti siku hizi sio waoga.
Kwa majibu ya uwazi na ukweli, majibu ya uwazi na ukweli kwamba nimewaachia mkuki na nyota kumtafuta mtu wa kufasiri hiki kitabu. Mimi mwenyewe uwezo wangu wa kuandika katika lugha ya Kiswahili sio mkubwa sana. Ukisoma kwenye kitabu changu utaelewa kwa nini Kiswahili changu ni maskini namna hii. Kwa hivyo matumaini yangu ni kwamba kitatafsiriwa. Lakini isitoshe aliyenitangulia urais Mheshimiwa Mzee Mwinyi karibu anamaliza kuandika kitabu chake na hicho hicho cha maisha yake na uongozi wake, lakini anaandika katika lugha ya Kiswahili. Nimesoma chapter kama moja mbili hivi, utaridhika kabisa. Chake ni kizuri zaidi kuliko hata changu. Katika lugha ya Kiswahili kingalikuwa ngumu. Lakini sababu nyingine ni kwamba archives zetu Ziko katika lugha ya Kiingereza, barua zile, maswali yale, editorial zile zilikuwa katika Kiingereza, na ilikuwa rahisi zaidi kuziassemble, kuzikusanya pamoja na kuandika kitabu. Lakini inshallah Mheshimiwa Bugoye atapata mtu wa kufasiri. Asante.
Asante. Bwiru Boys mmepigwa hapo. Mzee Bugoya atasikitika sana. Nimemwona kijana mmoja pale.
Ndugu Mheshimiwa Rais Mstaafu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, kwa majina naitwa Lucas Musa Joseph, mwanafunzi wa kidato cha sita kutoka Bwiru Boys. Binafsi najiona mwenye furaha na mwenye amani kuweza kukusanyika na wewe katika chumba hichi. Lakini ningeweza kusema kwamba sina swali, japo ningeweza kushauri kwa vijana hasa wa rika langu. Imeweza kuelezwa na mheshimiwa pale Profesa Nani Costa kwamba vijana wengi wa Kitanzania hatuna utamaduni wa kusoma vitabu. Sasa ningeweza kuwaomba vijana wa umri na rika zote, wazee na wazazi, kwamba tuwe na tendency ya kusoma ili kuweza kupata maarifa na mambo mbalimbali yenye kuweza kutujenga, kwa sababu wazungu wanasema vision with no action is a dream. Kwa ni vyema tuwe na utamaduni wa kusoma vitu vya watu wale waliotutangulia ili tuweze kujifunza kutoka kwao. Asante sana.
Asante sana na kushukuru. Na mimi nataka kutilia mkazo huo huo. Elimu ya mtandao haifai hata kidogo. Usifikiri unaweza kujifunza formally kwa kusoma mitandao hii, inatisha kabisa. Soma vitabu kweli kweli vyenye mantiki, vyenye substance. Lakini ukitegemea tu hearsay ambayo ina uzushi mwingi na kadhalika, hutapiga hatua katika elimu. Haya.
Mimi naitwa Mohamed Sleim, ni General Manager wa GBP Tanzania Limited. Swali ni kama ifuatavyo. Kuna msemo ulikuwa unasema wakati wako, nguvu ya maskini, mtaji wa maskini ni nguvu yake mwenyewe. Nataka uelaborate kidogo hii kitu, mpaka leo sijaipata vizuri. Asante sana.
Nilikuwa nasema hilo kwa sababu tulikuwa na mtazamo wa utegemezi sana. Hata nilipoanza kuzungumza hapa nilieleza kwamba wafadhili waliona kwamba hatutumii misaada yao vizuri, na kwa hiyo walisitisha kuendelea kutupa misaada. Sasa katika dunia ambapo misaada haipo, utajiendeleza namna gani kama hukutumia nguvu zako mwenyewe? Lakini sio hayo tu, nimesema pale juu ya nguvu ya ushirika. Ipo, wakati namwambia mwalimu kwamba nataka kuhuisha tena ushirika, kwa sababu ukikusanya nguvu za namna ile ndio mnaweza kupata vifaa vya kulimia kwa mfano, na mambo mengine yanaendeleza kilimo bora. Mnaweza kutafuta soko zuri zaidi mkiwa wengi kuliko mmoja mmoja, mnaweza kusaidiana kwa mawazo na kadhalika. Na hiyo ndio maana ya kujitegemea. Ukijitegemea namna hiyo, basi hao walio na hisani wataweza kuongeza misaada kwenu. Sasa nguvu za maskini nani, mtaji wa maskini ni nguvu zake yeye mwenyewe. Hiyo ndio tafsiri yake. Kujitegemea kwanza badala ya utegemezi uliozidi. Hiyo ndio maana yake, na wala sikuitunga mimi mwenyewe. Nilikuwa katika ziara ya mkoa wa Pwani, natoka Mkuranga huku, natoka Mkuranga nikapita kwenye kijiji kimoja, nikakuta jamaa mmoja pale amejenga kibanda chake vizuri, ameezeka nyasi vizuri tu, lakini alafu ameandika kwenye ukuta pale, mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Huko ndio nilikopata huo msemo, wala haukuwa wangu mimi mwenyewe. Lakini ndio maana ya kujitegemea. Na kama nilivyosema, kweli utegemezi unadumaza, na vile vile heshima nayo inapungua kidogo.
Ukiwa ombaomba mno binafsi au kama taifa, haijengi heshima sana. Wacha kusukuma maendeleo ya hali na mali. Nakushukuru mzee wangu,